Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Wakulima wa zao la alizeti mkoa wa Singida wameiomba serikali kupitia wakala wa mbegu ASA kuona namna ya kuweza kuwapatia mbegu chotara, kwani wanaamini zitakuwa na faida katika kilimo cha alizeti. Wakizungumza na wanahabari kando ya hafla ya uzinduzi wa usambazaji wa mbegu za alizeti za ruzuku ya serikali mkoani Singida, wakulima hao wamesema mbegu za uchavushaji huru zimekuwa na matokeo hafifu katika ardhi ya Singida, jambo linalochelewesha maendeleo yao kupitia kilimo cha zao hilo.
Mbegu ya Rekodi tumeshailima sasa karibu ni miaka 3 tangu ianze kuletwa na serikali. Sasa wakati inaletwa na serikali pia zilikuwepo zile mbegu chotara. Sasa kwa kulinganisha hizo za chotara zinatoa kwa kuzalisha tu zinatoa karibu mara mbili au mara tatu ya hizi zingine, na katika kukamua mafuta zinatoa nako mara mbili au zaidi ya hizi.
Mbegu aina ya Rekodi ni nzuri, na serikali inapoleta jambo huwa hawakurupuki, wanafanya utafiti wa kutosha, na imefanyika utafiti vijijini, ina uzao mzuri. Tofauti kidogo na chotara, hii kwa ardhi ya kwetu bado inafaa, ina muda mrefu kidogo, lakini inatoa mazao kati ya gunia 8 mpaka 14. Inategemea na wewe umetunza vipi. Usitegemee mazao mazuri wakati hujatunza, hujalima kwa wakati, hujapalilia, hujafanya chochote ukategemea mazao. Haiwezekani.
Mkurugenzi wa wakala wa mbegu ASA Dr. Sophia Kashenge amesema lengo la wakala huo ni kumsaidia mkulima nchini kupata mbegu bora, na wanategemea kuingiza mbegu chotara kutoka nje ya nchi kwa maelekezo ya serikali ili kuwasaidia wakulima wenye uhitaji huo.
Lengo letu ni kumsaidia mkulima wa nchi hii aweze kupata mbegu bora za kilimo, tukiamini kwamba matumizi ya mbegu pekee yana mchango wa zaidi ya 30% ya uzalishaji. Kwa hiyo tutoe wito kwamba tutumie mbegu bora. Mbegu tunazoleta ni za uchavushaji huria. Mbegu za uchavushaji huria haziwezi kulingana na mbegu za hybrid, kwa maana mbegu chotara. Tunategemea kuingiza mbegu chotara kutoka nje ya nchi kwa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunaamini pia kwa wale wenye uhitaji wa mbegu chotara basi zitafika. Lakini kwa sasa tuna mbegu za uchavushaji huru kwa maana ya mbegu ya Rekodi ambayo tumeileta sokoni.
Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema mkoa wa Singida umedhamiria kuipunguzia serikali gharama za kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi, na huku viongozi wengine mkoani humo wakiomba serikali kuongeza kodi katika mafuta ya kula yanayoingiza nchini ili kuweka bei sawa ya mafuta yanayozalishwa nchini.
Sisi mkoa wa Singida tumedhamiria kuipunguzia serikali gharama za kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi. Kwa msimu huu wa 2023/24 mkoa wa Singida ulizalisha nusu ya tani zote za alizeti zilizolimwa nchini. Ni matarajio yetu kuongeza uzalishaji zaidi ili kuhakikisha taifa linajitegemea katika mahitaji ya mafuta ya kupikia.
Kwa mkoa wa Singida msimu wa kilimo mambo yanakwenda vizuri. Hatuna malalamiko na mbolea. Mbolea zimefika kwa wakati na zimesambaa kila mahali. Na hii ni kazi kubwa imefanywa na mkuu wetu wa mkoa, amepita, amesisitiza, amesisitiza. Lakini leo tunapata hafla nyingine kubwa ya ugawaji wa mbegu, hasa mbegu za alizeti ambalo ndo zao kubwa la kiuchumi la Singida. Kwa kweli mmetutendea haki. Tunashukuru kwa hilo.
Ni imani yangu kwamba kwa juhudi zinazoendelea sasa hivi, maana yake Tanzania pekee na soko la mafuta tunaweza kujimudu. Mwaka huu tukizalisha zaidi ya tulichozalisha mwaka jana, hatutahitaji mafuta kutoka nje. Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni vizuri niiseme hapa na wewe ujue kwamba mafuta yameshuka bei, na bei inasababishwa zaidi na mafuta yanayotoka nje. Tunaitarajia na kuiomba serikali iweze kuongeza kodi kwa mafuta yanayotoka nje ili kulinda soko la ndani.
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amewahakikishia wakulima wa zao la alizeti nchini kuwa serikali kupitia wakala wa mbegu ASA imejipanga vilivyo kusambaza mbegu zilizothibitishwa ubora na mamlaka husika ili kumpatia mavuno mengi mkulima.
Kwa msimu wa 2023/24, msimu tuliopo sasa, wizara kupitia wakala wetu wa mbegu ASA inatarajia kusambaza jumla ya tani 2045 za mbegu bora za alizeti Zilizothibitishwa ubora kwa maana certified seeds, ikijumuisha tani 700 za mbegu chotara kwa maana TASIC ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi pamoja na tani 625.4 ambazo zinapatikana kutoka kwa makampuni binafsi ndani ya nchi. Mkoa wa Singida unatarajia kupata tani 600 za mbegu bora ikijumuisha tani 315 za mbegu chotara ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia 42.8 ya mbegu zote tunazosambaza nchini zenye thamani ya shilingi bilioni 6.3 na mbegu za uchavushaji huru kwa maana ya OPV tani 285 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.28. Hivyo kwa msimu huu mkoa wa Singida unatarajia kupokea mbegu bora za alizeti zenye thamani ya jumla ya bilioni 8.58 ambazo zitatolewa kwa bei ya ruzuku ya serikali.
Kutoka mkoa wa Singida, mimi ni Amina Rashidi na hii ni Global TV.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.